Toa taarifa hiyo. Na Rais wa Marekani Donald Trump amedokeza uwezekano wa nchi hiyo kujiunga tena na shirika la afya duniani WHO ili kuendelea kulifadhili kwa masharti ya kupunguzwa kwa ufadhili ambayo Marekani inalipa shirika hilo. Haya yakijiri, nchi ya Uchina nayo imeahidi kusaidia katika ufadhili wa shirika hili. Rais Donald Trump tarehe 20 Januari alitangaza kuwa ameanza mipango ya kuiondoa Marekani kutoka katika shirika la afya duniani. Utawala wa Trump umekuwa mkosoaji mkali wa WHO tangu mwaka wa 2020 alipoanza rasmi harakati za kuiondoa Marekani kutoka kwenye shirika hili linalopiga jeki huduma za afya duniani.
They offered me at 39 million. They said, we'll let you back in at 39. So we're going to reduce it from 500 to 39. I turned them down because it became so popular. I didn't know if it would be well received even at 39. But maybe we would consider doing it again. I don't know. Maybe we would. They have to clean it up a little bit. But China pays 39 million for 1.4 billion, and we're paying 500 million for 325 million. I don't know what the hell is wrong with these people. And then when Biden went back in, they immediately went back in. They paid more than we were paying in the first place. They paid more than the 500 million. So they knew they could have had it for 39. They paid more. You wouldn't do that, Joe, right?
Na chama cha